Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Maanisha kwamba inawezekana na hapa kuna miradi ambayo imefanywa na serikali, lakini wapinzani wanatumia hiyo nyenzo kusema kwamba wao ndo wamefanya, au baadhi ya maeneo mengineyo.
Yako maeneo mengi, na kama nilivyosema kazi ya mbunge ni ipi? Na hapo umesema unaninukuu, we kama mwandishi ningefurahi wakati unasema unaninukuu wewe unasoma, kwa sababu hakuna namna utaniambia unaninukuu kwa maneno ambayo unayatumia ya kwako ulivyoielewa ile hotuba niliyotoa.
Okay.
Kwanza hayo maneno pale Kabwe hayakusemwa, yamesemwa sehemu nyingine, kwa sababu Kabwe kilichozungumzwa kuhusu wapinzani kilikuwa ni kuhusu wao kuweka bendera yao pale na mambo yalizungumzwa kuhusu hayo. Lakini hata hivyo hiki ulichokisema, kwa sababu nishakisema maeneo mengine na mwananchi anahitaji ufafanuzi.
Ndio.
Kuna fedha kwa mfano zile ambazo zinatafutwa kwa juhudi za mtu mwenyewe, na kuna fedha ambazo serikali inaleta ili kutekeleza miradi, na kuna zile ambazo wananchi wenyewe wanachanga. Sisi tunajua hata sisi tunachanga kwenye jamii zetu, mifuko, sijui nini, mabati na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa ile ambayo serikali inaleta fedha lazima ielezwe kwamba ni serikali. Pamoja na kwamba jimbo linaongozwa na upinzani, serikali ni ya CCM. Kwa hivyo yale yanayoletwa na serikali, hata kama ni mpinzani, ni vizuri aseme fedha zinatoka wapi. Huwezi kusema kwa kuwa wewe ni mpinzani serikali imeleta kwa kuwa wewe ni mpinzani. Lazima uacknowledge, lazima uoneshe fedha zinatoka serikalini. Mfano, fedha za mfuko wa jimbo anasimamia mbunge, lakini ni fedha zinazotoka serikalini. Kwa hivyo ni vizuri mimi nikija kueleza hapa, ukiniuliza Tulia Trust imefanya nini, mimi nitakueleza. Hela zimetoka wapi, nitakueleza, si ndio? Nimezitafuta mie, sio serikali imenipa. Lakini fedha za mfuko wa jimbo matumizi yake haya yako wazi, lakini imeleta serikali. Kwa hiyo asitokee mtu akaanza kusema oh, mimi nimeleta hiki, nimeleta. Hakuna aliyeleta, fedha imeletwa na serikali. Mbunge ni msimamizi, ndio tofauti.
Sawa. Mheshimiwa, sasa hivi tunazungumza sana kuhusiana na taulo za kike. Ni jambo jema sana ambalo umekuja nalo. Nataka nikurejeshe nyuma kidogo, wakati alipokuja Mheshimiwa Rais hapa Mbeya, ulitoa ombi kuhusiana na uwanja wa airport ya zamani kwamba ubadilishwe sasa, na ombi lako kwamba walau machinga wakafanya shughuli zake pale. Ningependa sana kujua baada ya kukubaliwa pale na Mheshimiwa Rais, nini hasa ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Kwa sasa hivi halmashauri kushirikiana na mkoa wameunda kamati ambayo inafuatilia namna ya kulipanga vizuri ile eneo, kwa sababu lile eneo ni kubwa sana. Sasa huwezi kusema tu machinga waende pale, kwa sababu pia machinga wanahitaji mzunguko wa watu, sio watu ambao unaweza kusema amekaa hapa ni duka watu wataendesha wakanunue. Kwa hiyo lile eneo lazima lipangwe kwa namna ambayo kuna watu watakuwa wakizunguka pale, kama ni stendi, kama ni vipi, vitu kama hivyo vinavyowaweka wale machinga karibu na watu. Kwa hiyo sasa hivi kuna hiyo kamati ambayo pia ina wataalamu kwa ajili ya kuweka michoro vizuri ili lile eneo la machinga wao wamelipanga vizuri. Machinga anapouza kitu chake anahitaji mtu apite. Kwa hiyo wako kwenye huo mchakato sasa hivi na nadhani wanatayarisha ramani ili waweze sasa kuanza mchakato wa kulipanga vizuri, alafu machinga wataelezwa, nyinyi mtakaa hapa, hapa kutakuwa na stendi, hapa tutaweka sijui kitu gani, maana machinga hawezi kukaa peke yao na eneo ni kubwa sana.
Sawa na ufuatiliaji ukoje kwako wewe sasa kuwapa msukumo? Make machinga wanasubiri mpaka sasa hivi, tunaweza tukaenda mpaka 2020 21 bado watu wako kwenye mchoro. Nataka nifahamu nguvu yako wewe sasa kuwahimiza hawa wenzetu ambao wako katika kuplani hiyo jambo.
Mimi nashirikiana nao kwa maana ya kwamba katika nimeweza kuzungumza kwamba wamefikia wapi, kwa sababu hata wao huwa wanataka mawazo yangu kwenye kile wanachokifanya. Kwa hiyo mara ya mwisho nimeonana nao ilikuwa ni kuangalia ile ramani namna walivyoipanga. Lakini kuna mambo ambayo lazima yaende kwanza pale ili ndio tuanze, hata kama tunaanza kidogo. Huduma kama za vyoo, huduma za mifereji, kwa sababu lile eneo pia lina maji mengi sana. Kwa hiyo hutaki watu waweke vitu vyao alafu mafuriko yaje, mambo yawe magumu.
Kwa hiyo wanajaribu kuangalia hilo pia, lakini lingine kwa sababu bajeti mpya ndio imeanza hii Julai, kwa hiyo nadhani wataanza sasa mambo ya miundombinu kuweka vizuri pale, na uzuri wake taarifa nilizozipata pia patapitiwa. Kwa hiyo kidogo ni kwa sababu eneo lenyewe lina hiyo changamoto ya maji mengi, inachukua muda kidogo kufanya hayo yote, lakini tunalifuatilia kwa karibu, wasitie shaka kama wanatusikiliza, tunalifuatilia kwa karibu.
Sawa, mheshimiwa, mimi niko sana kwenye jimbo, kwenye issue ya ubunge. Unisamehe tu.
Hamna shida.
Ehe, niko sana hapo.
Ndio siasa zenyewe.
Yes. Unatajwa sana kwenye jimbo la Mbeya mjini sana. Yaani kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wanakutaja, kuna baadhi ya wananchi wa kawaida wanakutaja, vyama vya upinzani vinakutaja kwenye jimbo la Mbeya mjini. Na bad enough, au niseme vyovyote, good enough or bad enough, ni kwamba misaada ambayo umeendelea ukiitoa ambayo kwa kiasi kikubwa sana mwaka huu kama ndio imezidi hivi kuliko miaka mingine, kwa kiasi kikubwa sana mwaka huu imezidi sana, na inaonyesha kabisa kwamba una nia na jimbo la Mbeya mjini. Natamani kufahamu kwa upande wako na Chama cha Mapinduzi, hauoni kwamba kwenye hili ambalo unatajwa na watu, lakini vile vile inawezekana ni dhamira ambayo uko nayo moyoni, kwa bahati mbaya tumeiona kwenye sura, vitu kama hivyo vinaonekana. Sasa hauoni kwa hiki ambacho kinafanyika kwa upande wako kinaweza kikakusababisha usipate hiyo nafasi, kwa sababu tunaamini Chama cha Mapinduzi ni chama makini sana ambacho yawezekana mtu akianza kampeni kabla ya muda ukasitishiwa ile nafasi ambayo ulikuwa unaitarajia hata kama ukusema, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaangaliwa. Hauoni kama itakuweka chini usipate hiyo nafasi na akapewa mtu mwingine?
Well, katika hali ya kawaida kila mwanasiasa anapoingia kwenye tuseme kinyang'anyiro anatarajia yeye ndio atakayeshinda, kila mwanasiasa. Na hata hapa wana CCM wako wengi tu ambao wanatarajia kugombea, lakini nashukuru kwamba na wewe umerudia tena yale aliyosema mwingine kwamba watu ndo wanaosema na sio mimi.
Mm.
Na mazingira ni yale yale kama nilivyosema, chama chenyewe kitaona kama kinaona mtu mwingine ndiye anayefaa, ndo utaratibu wa chama chetu.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Lakini sasa kama ningekuwa nataka kutoa takwimu za maeneo mengine kazi inafanyikaje, ungegundua, kwa sababu hapa nikisema Mbeya zimekuja kiasi gani na sehemu nyingine nimepeleka kiasi gani, basi unaweza kujua kwamba kumbe hii ninayosema Mbeya ni kwa sababu mimi niko hapa Mbeya, kwa hiyo nasikia mengi yaliyoko hapa Mbeya. Jana nimetoka Kyela, una habari hiyo?
Okay.
Jana nimetoka Kyela.
Nitampa hiyo habari.
Kwa hiyo sasa naenda maeneo mengi.
Nitampatia hiyo habari.
Sema sasa kwa sababu kila mtu anasikia kwenye eneo lake. Mtu wa Kyela ukienda leo atakwambia alikuwepo hapa, amefanya nini, utakutana na hiyo hadithi. Mtu wa Rungwe ukienda atasema alikuwepo hapa, watu wake tumewaona. Utaenda Busokelo atakwambia watu wake tumewaona. Na hapa Mbeya mjini wewe ndio upo. Kwa hiyo na wewe ndio utawaambia wale hata kwetu yupo.
Mimi
Au vipi?
mheshimiwa ulivyotaja Busokelo, nimekumbuka jambo. Ulifanya kitu kizuri sana, napenda nijue mwendelezo wake ukoje. Maana nimepita paka masoko, kuna mabomba ya maji niliyaona. Kuna mpango wa maji, si mradi wa maji ulikuwa umeupa nguvu sana. Ule mpango unaendeleaje?
Ule mradi wa maji masoko unaendelea vizuri na kwa kweli tunashukuru serikali kwamba imeenda nao kasi na sasa unakaribia kuisha kabisa. Kwa hiyo maeneo mengi
Sasa huoni kama masoko wanakuhitaji zaidi?
ndio kama ninavyosema, ninyi wenyewe ndio mnaosema. Sasa wewe unasema masoko ile ni kata ya jimbo la Rungwe,
Rungwe.
Okay.
lakini Busokelo na jimbo la Rungwe yote yako wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo ni majimbo mawili lakini yako wilaya moja. Kwa kama kule wananihitaji kila mahali, nashukuru mimi, nafurahi.
Sawa. Jigawe. Jigawe.
Jigawe.
Nimeshasema tangu mwanzo. Kwa mtu mmoja hawezi kugombea sehemu zaidi ya moja, anagombea moja tu.
Eh, sehemu. Okay.
Kwa hiyo hao hao wanaotaja basi labda watakaozidi wenzao kwa kutaja.
Sawa, natamani kufahamu kitu kimoja kuhusiana na tulizungumza siku moja na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini hapa hapa kwenye meza ya dhahabu.
Okay.
Malalamiko yake makubwa sana ni namna ambavyo yeye anazuiwa kufanya mikutano ya kisiasa, lakini vile vile namna ambavyo wewe unapewa nafasi kubwa Ya kufanya hiyo mikutano ya siasa. Inawezekana ikawa labda kwa nafasi yako ya naibu spika na vitu kama hivyo, lakini ni yale yale kwenye mfumo ule ule wa masuala ya kisiasa. Mbeya ina tatizo kubwa sana la hasa katika swala zima la maendeleo. Kuna vitu vingi ambavyo baadhi ya watu wanatamani kuvipata, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya barabara, maji na vitu vingine vingi. Wewe kama naibu spika na mmoja wa wazawa kwenye mkoa wa Mbeya, play part yako umeplay part kiasi gani kuweza kupush baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kwa kiasi kikubwa kama barabara? Tumeona mpaka leo Mbeya ni jiji, lakini mpaka leo tuna single road. Hatuna kama miji mingine. Shida iko wapi?
Na natamani kwa sababu sasa umeuliza mambo mengi. La kwanza umeuliza kuhusu mbunge kuzuiliwa kufanya mikutano, na umesema vizuri ya kisiasa na kwamba mimi napewa pengine nafasi kubwa zaidi ya kufanya hiyo hiyo mikutano inayoitwa ya siasa.
Kufanya mikutano ya ndio. Ndio.
Kwanza niseme wazi, mimi sijawahi kufanya mkutano wa kisiasa hata mmoja, sijawahi. Mikutano pekee ambayo inaweza ikaitwa mikutano, sio mikutano hasa katika lile neno halisi. Utanisikia mimi Tulia yuko mahali, Tulia Trust ikiwa ina jambo mahali fulani, ndio utanisikia mimi niko mahali.
Okay.
Mara chache nitakuwa nafanya zoezi ambalo na lenyewe huwa haliitwi mkutano, la kuzindua shina mahali. Ule huwezi kuita mkutano kwa sababu sio mkutano.
Lakini unapiga mambo yako ya siasa pale.
Hata yeye anaweza kupiga, mimi sijamzuia.
Ndio anakosa hiyo nafasi.
Sasa
Sio wewe, ni jeshi. Natamani hii sasa uizungumzie kwa namna ya uelewa wako na namna issue ilivyo.
hapana, kwa sababu mikutano mimi ninachojua na wewe naamini, kwa sababu ni kijana, nitaka kusema kijana mwenzangu nikakumbuka kumbe umri wangu umesonga kidogo. Lakini kwa kuwa wewe ni kijana naamini unafuatilia kwenye mitandao, sawa? Mikutano wenye majimbo yao, madiwani na kata zao, hakuna waliokatazwa. Maeneo machache ambayo pengine mtu anaweza akaambiwa usifanye leo isipokuwa siku fulani, wanapewa sababu kisheria. Sasa hapo niseme kisheria, hakuna mtu anatakiwa kuzuiwa kufanya mkutano isipokuwa pale ambapo ataelezwa sasa kwamba sababu ni zipi usifanye leo, aidha kuna jambo labda kuna mkutano mwingine mtu ameomba, ama hiyo sehemu ambayo ulitaka kwenda kufanya jambo lako kuna mtu ambaye aliomba. Kwa sababu yale inabidi uwataarifu polisi, ndio sheria inavyosema, sio uombe kibali. Uwataarifu polisi ili waweke ulinzi, kwa sababu maeneo yote ukiitisha mkutano jambo lolote linaweza kutokea pale. Hiyo ndio sababu pekee. Lakini sasa la mimi nalizungumziaje? Mimi sijui, kwa sababu sasa hivi mimi sina jimbo, jimbo langu ni nchi nzima. Kwa hivyo sifanye mikutano ya hadhara popote.
Okay.
Ukinisikia naenda mahali, na hata sasa hivi nikitoka hapa naelekea Ilomba, lakini naenda shuleni, kama pale wazazi nitawakuta, hewala sikuwakuta, napeleka kilichonipeleka, tunamaliza. Lakini sasa kwamba mkutano sijua kitu gani, hapana. Naenda mahali kufanya kazi, kishamaliza hiyo basi.
Sawa, turejee kwenye hili swala la maendeleo kwenye jimbo, kwenye mkoa wa Mbeya.
Mheshimiwa.
Mkoa wa Mbeya uko na viongozi wengi ambao wako juu serikalini, kwa maana ya kwamba wanaweza wakapush baadhi ya maendeleo yakafanyika. Tunaona jiji la Mbeya limeanza, lakini bado tuna single road ile ile, lakini ni barabara ambayo inapitisha shehena kubwa sana ambayo inatuingizia fedha serikalini. Hili kama wewe na wengine mmeshawahi kukaa mnaotoka mkoa wa Mbeya kulitazama viongozi?
Mimi nadhani kwanza tuseme viongozi waliopita wamejaribu kufanya yale walioweza, na waliopo sasa nataka kuamini kwamba wanajaribu kufanya wanayoweza. Lakini katika ile hali ya kawaida, unajua ukisema kasungura kadogo, kuna watu mwingine anaweza kupata kipande cha ngozi, mwingine atapata nyama kabisa, inategemea sasa, inategemea huo ugawaji. Kwa hivyo inategemea tuseme kwa ujumla wake, inategemea pia yule mwakilishi anajaribuje kuvuta kile kilichoko kule ambacho ako kasungura kachache ili na yeye kamfikie. Lakini serikali nataka kuamini inayo mipango mikubwa, na baadhi naijua, ndio hiyo niliyosema wakati nikijibu swali la machinga kwamba Upo mpango mkubwa wa kuleta, unajua tunapataga sana mafuriko kwenye ili eneo la hasa hasa Nzovwe na pale sasa ambapo machinga wanapewa. Ni sehemu ambayo maji yanaenda pale kwa wingi. Kwa hiyo kuna mradi mkubwa wa kutengeneza miundombinu ya ili maji yaweze kuwa yanapita. Sasa katika hizo harakati hata hizi barabara nadhani mnakumbuka rais alipokuja kuna barabara ile ya mchepuko ili magari makubwa yasipite hapa katikati, lakini pia kuna hii barabara yetu kubwa hapa na yenyewe kupanuliwa ili iongezwe hizo barabara badala ya kuwa barabara moja kila upande, kuwe na mbili ama tatu ama ngapi kulingana na mipango iliyopo. Lakini mipango ipo, ila ndo hivyo hata sisi niseme tunajaribu kuyasemea mambo kama hayo, na ninyi ni mashahidi, mengine mmeyasikia, mengine mnaweza kuwa mjasikia, na huwa napenda sio kuwatetea wabunge wangu. Wakati mwingine unaweza usimsikie mbunge akisema sana bungeni, lakini haimaanishi hayupo ama hafanyi kazi. Wakati mwingine anaenda kuwaona mawaziri na nini. Kwa hiyo huwezi kusema mbunge hafanyi kazi kwa sababu hajasikika akisema jambo hilo. Kwa hiyo niseme mipango ya serikali iko vizuri, na jiji la Mbeya lisijione wanyonge, tutafikiwa tu bila shaka, mambo yatakuwa mazuri.
Mheshimiwa, natamani kuna kitu nifahamu zaidi. Wanasema wakati mwingine unapofanya mazuri pia kuna changamoto ambazo unakutana nazo. Tumezungumzia zaidi yale ambayo umekuwa ukiyafanya na si tu kuambiwa bali na sisi tunaona misaada unayoitoa. Nataka nifahamu wewe kama wewe unakutana na changamoto zipi, au katika kupitia Tulia Trust misaada unayotoa, changamoto gani ambayo umekuwa ukikutana nayo zaidi?
Changamoto ninazokutana nazo namshukuru Mungu ni za kawaida, sio kubwa sana. Ni zile ambazo kwa sababu sasa pamoja na Tulia Trust, lakini mimi ni mwanasiasa na ukiwa kwenye siasa kuwa kuna mambo mengi. Kwa kuna maeneo mengine unaweza ukaenda wanasiasa walioko pale wakawa na mambo zao za chini chini hivi, kwa hiyo wakataka kulifanya labda hilo tukio lionekane namna fulani, ama wananchi yani wazuie tu taarifa. Unajua yako maeneo ambayo taarifa wanapewa kwamba kuna msaada unakuja na nini, na watu wanakuja wanafurahi, na wewe unafurahi unaipeleka msaada, sio? Lakini kuna maeneo mengine unakuta watu kama wana unyonge fulani, au yule unayepeleka anavyosoma ile risala anaanza kukueleza tumepitia changamoto, sijui mheshimiwa diwani alikuwa anazuia hataki hiki na kile, lakini watu wanaopata zile huduma si diwani, kwa sababu diwani ana nyumbani kwake na yeye anatoa mchango. Watu wanaopata huduma ni watu wake pale, lakini yako mazingira ambayo ye diwani anaona bwana, kwa nini uje huku usiende maeneo mengine, na anakuwa hajui uzuri wake.
Okay.
Sisi Tulia Trust ni maeneo machache sana ambayo huwa tunafanya kazi kabla watu hawajaomba. Maeneo mengi wanakuwa wameomba. Yaani shule kwa mfano hata hizi ninazosema naenda leo sio wameleta maombi jana. Ni ya mwaka jana sijui mwanzoni huko. Lakini saa hizi ndo tunaweza kuwafikia. Kwa hiyo wanakuwa wameomba muda mrefu. Lakini yeye sasa wakati mwingine anaambia bwana ongea na fulani aje tumuonyeshe hapa, bwana yeye ngoja nitamtafuta fulani. Basi ndo mambo kama hayo. Lakini changamoto hizi ni za kawaida sana.
Sawa. Tunazungumza hapo, tumejikita kwenye Tulia Trust. Nataka nifahamu, tulikuwa na ngoma za asili ilifanyika ile na Tulia Marathon.
Ndio.
Kuna nini kingine tofauti na taulo? Nini kingine ambacho
Tulia Cup, usisahau Tulia Cup.
hiyo nayo pia
Yeah.
Kwa sababu haya mambo huwa tunayafanya kwa vipindi. Kwa hiyo kipindi hiki tuko kwenye Tulia Trust Cup ambayo fainali yake itakuwa mwezi wa 9, na mwezi wa 9 huo huo itagongana na ngoma za jadi. Kwa hiyo matukio yote ambayo Tulia Trust huwa inafanya yote huwa tunajitahidi yote yawe endelevu. Kwa hiyo ngoma tutaendelea nayo kwa mara ya 4 mwaka huu.
Na tutafanyia kule kule.
Tutafanyia kule kule.
Sawa, mheshimiwa, tujikite pia hapo kwenye Tulia Trust. Imekuwa ikitoa misaada mbalimbali ya hapa na pale kwa watu ambao ambao hawana uwezo wa kitu fulani. Tunatamani sasa, kama unawezekana tutajie namba za simu za mtu ambaye tutampata sisi wenye matatizo, shida zetu sehemu mbalimbali, tupeleke hizo shida kwa mtu ambaye tunaweza tukampata kwenye Tulia Trust.
Sawa, lakini labda nihitaje namba hizi zinaweza kupokelewa kwa ajili ya matatizo, lakini Pia michango.
Michango, yes.
Na
Ndio maana
Tuma
okay.
ya michango pia.
na michango, na naamini hapa jamani watu mtashika simu wakati nikizitaja ili kila mtu ameshatuma mchango wake huko, si ndio jamani?
Ya, hiyo limeisha hilo.
Tunaonyesha mfano Access FM, au sio?
Ya, sawa, sawa.
Hilo limeisha mheshimiwa.
Sawa. Sasa kwa upande wa benki mtu anaweza kuchangia kupitia account number 0150 226 766 000.
Mheshimiwa, urudie tena, umeenda spidi.
Jina la akaunti ni Tulia Trust, halafu namba ni 0150 226 766 000. Hiyo ni kwa upande wa benki, lakini pia kwa upande wa simu 0715 64 88 12, 0715 64 88 12. Na namba nyingine ni 0763 82 82 71, 0763 82 82 71. Jina ni Louisa John. Kwa hiyo hizi namba ni za Tulia Trust. Kwa hiyo wananchi wanaweza kupiga namba hizo wakapewa maelezo kuhusu huduma mbalimbali ambazo Tulia Trust inatoa, ikiwa ni pamoja na michango.
Na michango. Ya, sawa.
Tunaomba watu wachangie hii kampeni yetu ili ukisikia Tulia Trust mtaona sana na mimi nimo mle bwana.
Sawa, shukrani sana mheshimiwa kwa kufika na kuzungumza na Meza ya Dhahabu asubuhi ya leo na kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Mbeya na maeneo ya jirani. Lakini kabla hujaondoka hapa, kuna kitu nataka nikuulize kidogo tu ambacho kiko nje ya vyote vyote ambavyo tumevizungumza leo, ila kiko kwenye mfumo fulani hivi wa masuala ya kisiasa. Mna shake hand na Mheshimiwa Sugu?
Hasa sisi tunaheshimiana sana.
Okay.
Mimi ni dada yake na yeye ni kaka yangu.
Ni marafiki?
Hasa.
Mkikutana mnasalimiana?
Tuko vizuri.
Karibu tena.
Asante. Tuko vizuri.